Mtazamaji, leo kimefanyika kikao cha masuala ya elimu ambapo ni katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya mkoani Mbeya, ambapo wataalamu wa elimu kwa maana ya ofisi ya mdhibiti ama mdhibiti wa ubora wilayani humo umeketi pamoja na maafisa elimu ngazi ya kata, lakini pia wakuu wa shule za sekondari kwenye wilaya hiyo ya Mbeya. Lengo kubwa ni kutoa mabadiliko ama kuelekeza mabadiliko yatokanayo na mitaala ya elimu. Kuna mabadiliko ya mitaala ya elimu. Sasa kikao kimefanyika katika shule ya upili ya Maranatha mjini Mbalizi kwa ajili ya kutoa maelekezo hayo, ambapo hapa niko na wadhibiti ubora wa elimu kwa maana ya wa shule, na si mwingine, niko na Bi Rehema Sanga, huyu ni mdhibiti wa ubora wa shule, lakini niko na Bi Mary Makali, afisa udhibiti ubora wa shule wilaya ya Mbeya, kwa ajili ya kuzungumza machache kuhusu kikao hiki na mabadiliko ya mtaala wa elimu kwa ujumla wake. Bi Mary, mmekuwa na kikao hapa leo, nini hasa dhima ya kikao chenu na ambacho mnatamani kuona kinatokea kwenye elimu kwa ujumla wake?
Tunachotaka kuona kinatokea kwenye masuala ya elimu, yaani kikubwa kilichofanyika leo hapa ni kuwapitisha maafisa elimu kata pamoja na wakuu wa shule za sekondari katika mtaala ulioboreshwa wa elimu ya sekondari.
Ndio.
Lengo ni kuwawezesha kusimamia utekelezaji wa mtaala huo kwa ufanisi. Katika maboresho yaliyofanyika, moja ni muundo. Muundo umeboreshwa, lakini badiliko lingine lililofanyika ni katika masomo yanayotolewa katika elimu ya sekondari. Kuna masomo ambayo yamebadilishwa, lakini pia kuna masomo ambayo sasa hivi yamekuwa masomo chaguzi. Aidha, walimu wakuu pamoja na maafisa elimu kata wametakiwa kufahamu kwamba kuna masomo ambayo ni ya msingi katika elimu ya sekondari na masomo chaguzi, na jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi, wazazi pamoja na wadau wengine wanafahamu haya maboresho yaliyofanyika.
Sawa, Bi Mary Makali, haya maboresho ambayo yamefanyika mnataraji yalete nini kwenye sekta ya elimu kwa ujumla wake?
Kwa ujumla, maboresho hayo lengo ni kuwawezesha wanafunzi kupata ujuzi uliokusudiwa ambao utawawezesha kuajiriwa na kujiajiri.
Naam, nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji, mimi ni Josias Nkala. Kwa kuhitimisha, nizungumze na afisa mdhibiti ubora Bi Rehema Sanga katika wilaya hii ya Mbeya pia, na wewe ndiwe ulikuwa mtoa mada, mwasilishaji mada kwenye kikao cha leo na maafisa elimu, lakini pia wakuu wa shule. Nini ambacho umekiwasilisha?
Asante. Wasilisho kwa ujumla wake lilikuwa limebeba maudhui ya kuwawezesha wakuu wa shule na maafisa elimu kata kama wadau wa elimu waweze kufahamu kiini cha mabadiliko hayo ya mtaala na ni nini kilichobadilika, na wao kwa nafasi zao ni nini wajibu wao katika kuhakikisha kwamba serikali inafikia malengo yake ya maboresho hayo yaliyofanyika kwenye mitaala yetu.
Kuna mtu anatutazama hakuwepo, nini ambacho kimebadilika hasa?
Asante. Mabadiliko yaliyofanyika ni kwenye muundo wa elimu, lakini pia maudhui kwa masomo ambayo yatatolewa. Na mabadiliko hayo sasa hasa ya maudhui yamepelekea elimu hii ya sekondari hatua ya chini au O level kuwa na mikondo miwili, mkondo utakaokuwa wa jumla na mkondo wa amali ambao utatoa masomo ya fani.
Sawa, jamii yetu wanatufuatilia, wanatusikiliza. Nini hasa ambacho natamani wajue kutokea hapo katika kupokea mabadiliko ya mtaala wetu mpya ili kuleta tija kwa watoto wetu?
Tunatamani jamii ielewe kwamba ni wakati sasa wa Watoto wetu kupata vile ambavyo wanatamani wavipate kwenye maisha. Mwanafunzi asome kile ambacho anakipenda na apate mwendelezo wa kile ambacho mwanafunzi huyo atakuwa amechagua kujifunza. Lakini pia ifahamu kwamba masomo ya fani na hasa ya ufundi au amali sio kwa ajili ya walioshindwa. Masomo hayo ni kwa ajili ya wanafunzi wote ambao watapata nafasi ya kujifunza masomo hayo ili yawawezeshe kujiajiri wanapomaliza elimu yao kwenye mfumo rasmi. Kila mmoja apate ufahamu ili tusaidie kuwaongoza watoto wetu tufikie malengo ya kuwa na kizazi ambacho kitaweza kujitegemea.
Shukrani sana. Lakini kwenye kikao hicho kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi Moses Mulungu amefunga kikao hicho na wataalamu hao wa elimu.
Niwashukuru sana na naomba mtambue, inaweza ikawa ni halmashauri ya kwanza kufanya hiki kitu leo, wenzetu bado hawajafanya kwa wakuu wa shule na maafisa elimu kata. Kwa hiyo sisi tumegeuka kuwa mfano pia kwa mkoa. Lakini pamoja na hayo niwapongeze kwa matokeo. Hii inaonesha ni kwa namna gani usimamizi wetu sote, maana tuko halmashauri na ninyi kwenye ngazi ya kata na shule, usimamizi wetu unatupelekea tupate kile tulichokipata. Sawa sawa jamani, Na mafunzo sasa, kwa niaba ya mkurugenzi, haya mafunzo nimeyafunga rasmi.
Nje ya kikao, baada ya kutamatishwa na ofisi ya mkurugenzi, nimezungumza pia na baadhi ya wadau hao walioshiriki kikao kuona namna wanavyokwenda kutekeleza mpango huo kuhakikisha unaleta tija katika taifa, hasa wilayani Mbeya.
Naitwa Mwalimu Boniface Jailo Ndeje, mkuu wa shule ya Lwanjilo Sekondari. Tumekuwepo hapa kwenye semina kuhusiana na mtaala mpya. Kwa kweli tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa kwa kuliona hili la kuboresha mitaala kupitia Wizara ya Elimu, kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa la watoto ambao wanahitimu kidato cha 4 au wanahitimu kidato cha 6, wakati mwingine hata vyuo, lakini mwisho wa siku wanasema tuna vyeti ndani, hatuwezi kufanya chochote, tunasubiri kuajiriwa. Lakini kwa mtaala huu sasa ambao tumejifunza leo namna ya kusimamia sisi kama wakuu wa shule, ni mtaala ambao utamfanya sasa mwanafunzi huyu anapohitimu kidato cha 4 au anapohitimu kidato cha 6, hata chuo pia, awe na uwezo wa kuweza kujiajiri mwenyewe.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lucia Daudi Tamba. Mimi ni afisa elimu wa kata ya Isutu. Leo nimefurahi sana kupitia kikao hichi kwa hawa walimu wetu ambao ni wadhibiti ubora kutuwezesha haya mabadiliko ya mtaala wetu wa elimu. Nimepongeza sana, tumepata mabadiliko haya kwa hawa form 1, tumeelekezwa vizuri, tumeelewa vizuri, tutaenda kutekeleza vizuri na tutasimamia vizuri. Mtaala huu nina imani nao sana, unakwenda kutengeneza na kuandaa maisha ya watoto wetu. Watoto watakuwa, tutapata wanamuziki, tutapata mafundi mbalimbali, tutapata walimu bora, madaktari bora, na nina imani nchi yetu sasa hata kiuchumi itakuwa, kwa sababu vijana wetu wengi wanakwenda kuwezeshwa kiuchumi, watapata kile kitu ambacho tulikuwa tunakitaka Watanzania na tunakililia sana Watanzania. Naipongeza sana Wizara ya Elimu katika jambo hili.
Barabara ni Rehema Sanga na Bi Mary Makali ambao tulikuwa tukizungumza nao pia kuhusu umuhimu wa mabadiliko hayo ya mtaala wa elimu kote Tanzania, lakini na kwa wilaya ya Mbeya ambao pia wamekuwa wa awali kabisa wa mwanzoni kuhakikisha wanapokea mabadiliko hayo na kuyapeleka kwa wadau tayari kwa kuanza utekelezwaji. Kwa ujumla wake niwashukuru sana, asante kwa utayari wenu na watakia heri.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Endelea kutufuatilia. Mimi ni Josias Nkala.
Sio tu kwa kuandika 95% of the students understood the lesson. Na pale kwenye remarks anaandika I will proceed with the next subtopic.